Kuna swala ulisemea.
CCM oye! Kashenye oye!
Oye.
Kashai oye! Mimi nishazungumza, nimesha kwanza nishukuru jinsi tulivyokuja hapa kwa ajili ya shughuli ya ukaguzi kuangalia mradi unavyoendelea. Ninawashukuru sana watendakazi wote. Asante sana kwa kuja, kama nilivyowashukuru mwanzoni, naendelea kuwashukuru. Asante sana wajumbe wangu wa kamati ya siasa ya kata na wageni wote tuliokutana nao, wananchi wa hapa Kashenye mliokuja kuhakikisha kwamba mnaona huu mradi unavyoendelea. Kiujumla, mradi ulikuwa umeanza unaleta tabasamu kwa wananchi. Watu walianza kufurahia, na kichama sisi tulikuwa tunaona watu wengine wanasema mmepiga bingo, lakini sasa bingo naona imechanika sasa, na hatutaki ichanike. Ikichanika sasa sijui nani atachanika naye. Kwa hiyo hilo ni swala la kuliangalia. Mimi nifikiri kwa sababu mambo mengi nishazungumza na udhaifu wa barabara huu tumeuzungumza wote. Nafikiri kama vyombo na wengine wameshasema, nisingependa niendelee kuzungumza. La msingi haya tuliyokubaliana. Kimsingi ukiangalia muda, tukienda muda huo, mimi nakwambia pia kama issue ni mvua, itaendelea kuwa mvua. Kwa hiyo lazima tu take ile time inapopatikana kitu kifanyike. Lakini kama tutasema ngoja mvua ikatike kwanza, kiutaratibu kwa Kagera wanasema mvua ni throughout the year. Sasa kama ni hivyo, ina maana hatutajenga barabara. Lakini je, kama ikinyesha ikanyesha ikanyesha watu wafe wakashenye kule chini? Mimi kwangu ni umepaona bonde la ufa la Kashenye jipya, mtalioka kwenye jiografia ili watu walijue hilo ni bonde jipya limeweka wale wanaandika mtaala. Sasa nafikiri kwa kweli sisi tunaona kazi na inakwenda, isipokuwa changamoto hizo zitoke kwa haraka, kwa sababu bila hivyo mnaona. Kwa mfano nilitaka nioji ambaye mheshimiwa diwani na wengine wamehoji swala la mkandarasi, nikasema hivi ni nini, kwa nini hakuja? Nani anaweza akanipa majibu na ni nani alitakiwa kumwalika? Kwa sababu hakuna kitu kibaya mimi nilivyo kiobserve, wewe ni msimamizi wake, lakini ndio unamtetea. Kwa hiyo it cannot work automatically. Nimeona yani wote waliojenga hoja wanatetea. Kwa hiyo haiwezi kwenda, lazima nyinyi muoneshe kwamba tunataka hiyo jambo litokee. Kama mtaonyesha nyinyi ndio mkamjengea mazingira ya kumwambia kwamba hataweza kwa sababu mvua. Nyinyi lazima mwambie iwe mvua iwe jua, tunataka barabara. Kwa sababu nilikuwa nasema, kwa sababu mwakilishi sisi mnasema meneja, niseme tukubandikepo kinani hapa. Wewe unasema mvua inanyesha ndio barabara iendelee, labda watu wajue, au kesho upite na kanani kale, kwa sababu watu hawaelewi, yani hawawezi kuelewa. Sisi tunaokaa huku watasema CCM imeshindwa, na sisi hatukubali kushindwa. Sasa kwa nini nyinyi ambao mmo, sisi ni benchi la ufundi, nyinyi mko uwanjani, kwa nini mnapiga penalty nje? Hata mkimleta kocha wa namna gani, si mtaendelea kuzipiga nje wakati mmepata hivyo? Hizi ni penalty zetu sisi, tunataka mradi utokee. Kiukweli nataka kusema faraja ile ya wananchi wa Kashenye pamoja na Kashai kwa ujumla inaenda kutoka, kwa sababu hii barabara kama ulivyosikia mheshimiwa diwani anasema na naibu meya, barabara hii, na barabara ni uchumi, mnajua barabara ni uchumi, barabara ni usafiri na usafirishaji, barabara ni biashara, barabara ni maendeleo ya jamii, maendeleo ni ustawi wa jamii. Sasa kama hamna hiyo miundombinu ya barabara ambayo iko vizuri, kama unavyosikia elimu, watu wa kule hawezi kwenda kwa usalama. Umesikia mama hapa mwenyekiti wa wazazi anazungumzia, wa UWT anazungumzia mtaro, umeuona mkuu mkubwa. Watoto wale wa chekechea wakiwa wanatoka shule wanapenda kuchezea kwenye maji yanapokuwa yanatembea, automatically unaweza ukakuta tunaleta madhara makubwa. Kwa hiyo mimi nikuombe mheshimiwa, zungumza nao, watu wamezungumza, waambie hiki kitu ni haja, ni kama urgent, kwa sababu umeona huko chini. Mimi nakwambia tungesema tuende kule, tukasema tuna manager wa TARURA, kama watu heshimu wangesema yuko wapi? Wewe unataka kulenga hivi? Kwa sababu kule madhara ni makubwa, na hatutaki mheshimiwa huyu tumempa jina la Mlashani, mbunge tumempa jina la Mombeki. Sasa wanaojua Mlashani na Mombeki collab si mnalijua? Sasa mimi nataka ubatizo wangu ishi. Kashai tumesema ni Mlashani, alashane barabara ipatikane. Na mimi nakupa maelekezo, hata kama ukiniangalia mheshimiwa diwani ni Mlashani, make sure barabara inatokea kwa wepesi na kuamini. Sisi tunakuamini, ndio. Hatuwezi kusema tunakuja hapa alafu tuseme no. Tunakuamini, lakini tunaamini wewe unaweza ukabisha hodi popote.
Sasa hawa huwezi kubisha hodi kwa meneja wa TARURA ukasema watu wangu wanakufa. Kwa hiyo na wewe wakati unakuja hapa nitakuuliza maswali. Hilo utalifanya lini la kwenda kuzungumza na meneja ili tuweze kupata barabara? Niambie. Kwa sababu wewe umesema mkutano wa hadhara na mimi nataka nijue. Meneja ni huyu hapa, lakini mtaenda mkae wote ni lini? Ili watu wananchi wajue ni lini utaenda kuzungumza hii adha itoke, Mheshimiwa Diwani.
Hata leo asubuhi nilikuwa ofisini kwake. Kwa hiyo ni kila siku nakwenda.
Sio kila saa lakini.
Ni kila sana, kila siku nakwenda.
Sawa sawa.
Yaani kwa wiki nakwenda kama mara tatu kufuatilia barabara ngoma ina wananchi wangu wanakufa.
Kwa hiyo sasa
Na katibu wangu wa mbunge watu wachani.
Lakini utekelezaji ndio
Kabisa kabisa.
meneja kama ni kweli ananiambia anakuja kila siku, nitakwenda kufuatilia kwenye kitabu cha wageni. Mna kitabu cha wageni?
Ah, sasa mbali.
Tutakuja kuona kama kweli anakuja.
Sasa hapo mzee umeniua sasa. Sasa kama napinga. Kila siku.
Kwa hiyo kama ni kila siku nitakuja kwenye kitabu cha wageni, au ukifika kesho nitakupa namba yangu ya simu ya WhatsApp, upige ile ukurasa wa leo kama amekuja leo,
Ni kila siku. Utekelezaji.
wala tusitume huko mwenyekiti.
amekuja ili unitumie ili matokeo yake ni, lakini all in all watu wa celebrate hustles movement zako, watu wanataka results. Kwamba nimekwenda nimerudi. I bring sense. Tunachohitaji ni tokeo, matokeo, watu wapate barabara. Na ni kweli sisi kwetu kama chama hapa ndio maona viongozi wa chama wengine walitaka kutoka, nikasema mbaki ili muweze kusikia, na wao wa huku Kashenye kama wapo, mpambane, msisubiri tu mambo yatokee. Kuna kitu kinaitwa mbwa system management by working around. Lazima umove, ubishe hodi, uende kwenye mradi uone, usupervise. Kama usupervise huwezi kupata matokeo labda unayotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilishazungumza huko, hayo tuliyozungumza, kwa kweli tunachohitaji ni barabara. Kwa mfano ukitokea wanasema daraja limekatika, sinaonaga mnakwendaga kwa kasi, mnatengeneza barabara, watu wanapita. Sawa, umetupa la kitaalamu la lami uweze kuitengeneza, itafanyaje, lakini kiukweli watu kama hawako informed na kwa kina hawawezi kuelewa. Watatuambia CCM imeshindwa, na mimi nimesema CCM ishindwe, ikishindwa inashindwa na yule mtu aliyesababisha ishindwe.
Watendaji wangu wanapambana kadiri hali inavyoruhusu. Kashai ni kubwa, mambo ni mengi, changamoto ni nyingi. Mwanadamu usipowasema wenzio vizuri kwa washukuru unakuwa unawakosea, unakuwa watendei haki. Watendaji wangu wanahangaika, mitaa ni mikubwa, mwenyekiti, changamoto ni nyingi. Vitendea kazi tunaviona kama vilivyo. Tuna pikipiki moja ofisi ya mtendaji, iliyobakia wao wenyewe wanakwendaje, wako watu wa kilimo, lakini pia liko jeshi la polisi. Kwa ujumla, mwenyekiti, mimi naridhishwa sana na kazi ambazo wanafanya watendaji wangu wa kata ya Kashai, wala sina kelele katika hilo. Hii ni ziara ya kamati ya siasa, na kamati ya siasa ndio wenye mali. Chama baada ya uchaguzi kinaunda serikali, lakini baba na mama ni Chama cha Mapinduzi. Sisi tunawekwa tusimamie ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo wenye mali wamekuja kutazama ilani yao inakwendaje, ambayo ndio Chama cha Mapinduzi. Sasa kama alivyozungumza naibu meya, ninyi wenyewe mmeona hali halisi iliyoko huko. Nia ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuondoa kero kwa wananchi wake. Nia ya Mheshimiwa mbunge hapa wa jimbo, nia ya baraza la madiwani chini ya mstahiki meya ni kuondoa kero za wananchi. Barabara ambayo ni kubwa kwa maana kutokea Benisaidi kuelekea Ihungo kuelekea kata jirani ya Buhembe. Kwa barabara ambayo matumizi yake ni makubwa, lakini pia kuna shule ya msingi pale Byabato. Sasa na nakumbuka hata wakati ule barabara ilitaka kuanza, kabla hajaanza, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa, mimi namuita kamanda wa vita, ndio imani yangu ninavyomwamini yule mama. Amefika hapa tu, kesho yake barabara ikafanya nini? Mimi nikajiuliza ni kwa sababu ya mkuu wa mkoa amekuja, maana barabara inabidi ianze kwa utaratibu wa kimkataba. Amekuja, barabara imeanza, tumepiga piga maneno, tumemshukuru wananchi na nini, watu wakafarijika sana, wakasema hii ndio system tunayoitaka sie. Lakini ninachokisema ni kwamba lazima tukae sasa wote tuzungumze kama timu. Mwishowe baada ya Rais Dr. Samia kushukuriwa sasa kwa fedha nyingi, hii barabara ni milioni 512 gharama zake, pamoja na kuchelewa kwa watu wa BUWASA kuondoa swala lao la maji, pamoja na watu wa nguzo za umeme kama alivyozungumza injinia. Lakini tungefikiri kwamba ni muhimu sana kwa sababu naomba TARURA Kashai imekuwa mnafanya kazi vizuri. Mimi lazima ni declare interest kwamba mmepambana kuhakikisha Kashai inafanya nini? Inaimarika katika swala la miundombinu. Kama mwanadamu lazima nishukuru. Waelewe, twende vizuri. Mtaa unapoibua mradi unaingiza kwenye ODC. ODC mimi ndio mwenyekiti. Mimi napeleka halmashauri kwa maana ya baraza la madiwani, kwanza kwenye kamati, baadaye kwenye baraza. Pale halmashauri kuna mstahiki meya na msaidizi wake naibu meya na wenyeviti wa kamati na kamati. Baada hapo tunampushia mheshimiwa mbunge ambaye ndio tunasema ni mnara kati ya serikali kuu na halmashauri. Mheshimiwa mbunge anapeleka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu. Sasa hiyo ndio cheni ya uongozi inapokwenda. Kwa hiyo mafanikio yote haya yote yanafanya nini? Yanatuhusu. Isipokuwa mimi niseme tu kwa haya mengine ambayo inakuwa ni shida sasa, nafikiri rais humu hayumo kwa sababu alishaleta fedha wananchi wakae vizuri. Haya hayamuhusu. Hata mbunge hayamuhusu. Hata mimi hayanihusu kwa sababu tunataka vitu ambavyo ni vizuri. Sasa wanaohusika lazima wabadilike, twende na wakati ili kusudi lengo la fedha, thamani ya fedha, lengo la mradi tuweze kwenda vizuri vizuri. Mwenyekiti, nafikiri niseme hayo.
Naitwa Engineer Rodi Kikato, tuko hapa kumwakilisha meneja wa TARURA Manispaa. Naomba nianze kwa kusema hapa tuliposimama ni barabara ambayo sisi tunaitambua kama barabara ya Yungwa Sekondari ambayo kwa mwaka huu wa fedha itafanyiwa matengenezo kwa maana ya kuitengeneza kwa kiwango cha lami kwa urefu wa mita 800. Na mradi huu kama alivyokwisha tangulia kusema Mheshimiwa mtendaji, ulitakiwa ukamilike ni kweli mwezi wa 4, lakini changamoto kubwa ambayo tumekumbana nayo katika utekelezaji ni uwepo wa miundombinu kwenye korido ya barabara, na ndio imekuwa changamoto kubwa sana toka mradi ulivyoanza, kwa sababu mkandarasi tuliye naye nadhani mnamfahamu, na bahati nzuri nimekwisha fanya naye kazi nadhani baadhi ya miradi kama ameshawahi kufanya naye hapa mjini, lakini pia nadhani mnamfahamu kwamba ni mkandarasi ambaye hana changamoto ya aina yoyote ile. Kwa maana hiyo, kama asingekutana na hizi changamoto, mradi ungekuwa umeisha kamilika muda mrefu kulingana na mkataba unavyosema. Sasa kutokana na changamoto ile ilimpelekea mkandarasi huyo kwanza kusimama mpaka miundombinu itakapotolewa ndipo arudi site na kuendelea na zoezi la matengenezo ya barabara. Na changamoto kubwa hasa sio miundombinu yote ilikuwa na changamoto. Changamoto kubwa ya miundombinu iliyotupa shida sana toka mradi unaanza ni miundombinu ya maji, imetusumbua sana, na kuanzia sasa atakuja site kwa sababu kutokana na hizi changamoto pia za mvua zilizokuja kujitokeza hapa katikati, kidogo aliona asimame kidogo ili kupisha hapo kwa kipindi kaishe na aweze kuendelea na zoezi la matengenezo ya barabara.